Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Wa bisanadin muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada kwa huko nyuma kulikuwa kuna ushindani kati ya waumini na wale manasara wanajirani katika kujua ule muda kwanza wale ashabu kafi wangapi na muda waliokaa ni muda gani. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema walabithu, na wamekaa, fi kafihim, katika pango lao, 300 sinina, miaka 300, wasdadu 9, na wakazidisha miaka 9. Na hiyo hesabu ya kama tutakaposikia inshallah taala. Walabithu, na wamekaa, fi kafihim, katika pango lao, 300, miaka 300, bitanwini sinina atfu bayan li 300. Wa hadhihi sinun, na hii miaka hii 300, 300, inda ahli kitabi, inda ahli kitabi umo imeandika inda ahli al-kafi huko, hiyo imeandika ahli kafi, ahli kitabi, sio ahli kafi. Tazama asubuhi leo ukaona ni ahli kitabi, sio ahli kafi, rekebisha. Inda ahli kitabi, kwa ahli kitabi, ahli kitabi na wale walioteremshwa kitabu Taurati na Injili, wao hesabu yao ndio hiyo shamsia, kwa hesabu ya jua, mwezi huu Januari na Februari, sawa.
Naam.
Watazidu alqamaria, na itazidi kwa hesabu ya kamaria. Hii hesabu ya mwezi kama huu tunakwenda nao sisi wa Muharram na mengineyo ya Hijiria. Alaiha, juu hiyo 300, inda alarabi, kwa Arabu itazidi. Watazidu alqamaria, na itazidi kwa ile miaka miezi ya kamaria, alaiha, juu hiyo 300 ya shamsia, inda alarabi, kwa Arabu ndio hesabu yao, wanakwenda na mwezi wao, itazidi 9 sinin, itazidi miaka 9. Waqad dhukirat fi qawlihi ta'ala, na hakika imetajwa katika neno lake Mwenyezi Mungu tukufu hiyo miaka 9, wasdadu 9, wamezidisha miaka 9, ai 9 sinin, miaka 9. Fa 300, basi ile miaka 300 ashamsia ni ya jua, 390 qamaria, na miaka 309 qamaria, hii ya hesabu ya qamaria ya mwezi.
Naam.
Naam. Walabithu fi kafir. Hadha raddu ala ahli kitab, na hii ni kuwarudi wale ahli kitab, haithu ikhtalafu, kwa namna ambayo wao wamekhtalifiana, fi muddati lubthihim, katika muda ule wa kukaa kwao wale ashabul kahfi. Naam. Qulillahu, sema basi Allah a'lamu, yeye ndiye ajuae, Bima labithu, kwa ule muda walokaa. Lahu ghaibu samawati wal ardi, ni yake yeye Mwenyezi Mungu ilmu ya mbinguni na ardhini. Absir bihi, siuoni huo kwake yeye Mwenyezi Mungu, siuoni huo wake, sikuona huko kwake Mwenyezi Mungu. Wa asmi, na sikusikia huko kwake yeye Mwenyezi Mungu. Ma lahum, hawana wao hawa watu wa mbinguni, min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, ambaye mwenye kuwanusuru, ay nasirin, wala yushriku fi hukmihi ahada, na hamshirikishi Mwenyezi Mungu yoyote katika hukumu yake, anafanya peke yake. Wala yushriku fi hukmihi ahada, wala hamshirikishi Mwenyezi Mungu yoyote katika hukumu yake. Qulillahu, sema Mwenyezi Mungu, yani Allah, a'lamu, ndiye ajuae, bima labithu, kwa ule muda ambao wamekaa hawa ashabul kahfi. Mimman ikhtalafu fi, kwa wale kuambia wale ambao wamekhtalifiana katika huo muda. Wa huwa ma taqaddama dhikruhu, muda ambao umetangulia kutajwa kwake. Anasema Sheikh Ahmad Sawi, in qulta ma faidatu al-ikhbari bidhalika baada an bayyana Allahu dhalika, kuna faida gani? Kule nyuma si tushasoma imetajwa imesema ile aya inasema nini? Ma ya'lamuhum illa qalil, qul rabbi a'lamu biiddatihim, au sio? Ma ya'lamuhum illa qalil. Na Sayyidina Abdullah bin Abbas akasema ana min alqalil. Umefahamu eh? Haya. Sasa hapa mtu anaweza kuuliza, kule nyuma Mwenyezi Mungu shasema qul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Sasa hapa karudisha tena, lahu ghaibu samawati wal ardi qulillahu a'lamu bima labithu. Ule muda alokaa pia umetajwa nyuma huku. Manake na wao wenyewe wale walipokuwa wamejiuliza, mwisho pia wakalitegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema qala qailu minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labithtum. Wakalitegemeza kwa jambo kwa Mwenyezi Mungu, kuona hapa sasa shangia utatu. Wengine wanasema yaum, wengine wanasema ba'da yawm. Haya.
Shekhe, kwa hiyo haya si maneno ya Mwenyezi Mungu eh?
Naam.
Haya si maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Haya si maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yapi hayo?
Haya, hii aya kuanzia fungu yapi? Walabithu fi kahfihim 300 sinin.
Hayo anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ewa,
Walabithu fi kahfihim 300 sinin wa tisa. Haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii qul Allahu a'lam.
Naam.
Qul Allahu a'lam.
Ngoja. Hizi ni hesabu. Hizi ni hesabu zilizosema walabithu fi kahfihim 300 sinina wasdadu tisa. Hawa ahlu kitabi hawa wao wamefanya hesabu kwamba ni 300 miaka lukaa. Waislamu waumini wao wakaongeza hesabu ya kamaria, yani Waarabu. Mafahamu, wamesema Waarabu kwa hesabu ya Waarabu, na hesabu ya Waarabu ndio hiyo ya Hijri, ya kamaria, ya miezi kamaria. Ingawa ilikuwa hesabu pengine labda haijaanza, lakini tumesema hii sura hii imeshuka wapi? Makka, au sio? Ila tu aya tu moja imetajwa kama hivi. Kuna aya moja si mbili hizi ndio za Madina. Ala kulli hal, hizi ni kauli za waliokuwa wa ahli kitabi na kauli za Za hawa waumini, si walishindana hawa wakati wa Madina kwa Mtume sallam. Naam. Alafu sasa Mwenyezi Mungu akasema kulillahu a'lamu bima labithu, sema Allah yeye ndiye anajua ile muda waliokaa hao katika ile muda wa, ndio akasema mimman ikhtalafu fi, kwa sababu hii kauli ya nyuma hii walabithu fi kafim 300 sinina wa tisa, hii ni ahlu kitabu wa 300, hawa waliokuwa hesabu wameongeza na hii miaka 9.
Tisa.
Haya, alafu utarudi ndani huko. Sasa mtu anaweza kusema, amesema Sheikh Ahmad Sawi hapa, in qulta, ukisema ma faidatu al-ikhbari bidhalika baada an bayyana Allahu dhalika, kuna faida gani kusema hapo Mwenyezi Mungu kulillahu a'lamu bima labithu, na huko nyuma kishabainisha Mwenyezi Mungu. Ma faida al-ikhbar bi an bayyana Allahu bidhalika, kabainisha Mwenyezi Mungu nyuma huko, kabainisha. Haya, muuliza swala zito wewe. Ngoja tuendelee kitako. Kwa ufupi akasema humu ndani, anasema ujiba, pamejibiwa biaujuhin, kwa njia nyingi tu. Swala kama ile mtu akitaka kujiuliza, mbona Mwenyezi Mungu kataja nyuma, alafu hapa anasema Mwenyezi Mungu qulillahu a'lamu bima labithu, qulillahu a'lamu bima labithu. Anasema amejibiwa biaujuhin, kwa njia nyingi. Ahaduha, moja, anna almaana qulillahu a'lamu bi anna 300 sana wa 9 qamariya la shamsiya khilafan. Anasema nini? Anna almaana qulillahu, sio Mwenyezi Mungu a'lamu ndio mwenye kujua, bi anna 300 sana wa 9 qamariya la shamsiya khilafan, kuna khilafu lizami baadhi al-kufari, kwa kudai baadhi ya makafiri annaha shamsia, kwamba hisabu hii ni ya shamsia miaka 300. Thaniha, katika hizo aujuhi ya pili, anna almaana, kwamba maana Allahu a'lamu bihaqiqati lubsihim wa kayfiyatihim, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ajuae uhakika kule kukaa kwao na ile namna ya kukaa kwao katika ile pango. Thalithuha, katika hizo aujuhi ya tatu, anna almaana, maana Allahu a'lamu bimuddati lubsihim qabla alba'thi wa ba'da, Mwenyezi Mungu anajua muda ule wa kukaa kwao wale kabla hajawaamsha na baada ya kuwaamsha. Kisha akasema wa'lam, jua annahu, hakika hali na shani, ikhtulifa fi ashabil kafi. Hapo kwanza ndio katika hii mtu kujiuliza kwamba vipi, mbona Mwenyezi Mungu arudisha tena kauli yake kwamba kulillahu a'lamu bima labithu. Zimetolewa hizo jawabu tatu, njia kama tatu kama si nne hizo. Mwenye hasha hii akikaa akitizama ataona namna gani zimejibiwa, atazizingatia mwenyewe hizi kauli tena hapa, hizo auju hizo njia hizo. Sasa hapa alafu kamaliza kusema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi anasema wa'lam, jua annahu, hakika hali na shani, ikhtulifa fi ashabil kafi, kuna khilafu imeingia wanazuoni kuhusu hawa ashabul kafi hawa, hal matu wadufinu au hum niyamun wa ajsamuhum mahfudha. Hawa jamaa je, wamekufa na wamezikwa au wamelala na miili yao imehifadhiwa walipokuwa wamelala mwanzo, tukapewa habari zao zile. Wasahihu, kauli iliyo sahihi, annahum niyamun, wao mpaka hivi sasa wao walele bado wamelala wa jamaa, umefahamu eh? Ingawa nyuma kule tumesoma kwamba wamekufa alafu wamezikwa, lakini sasa hapa kuja khilafu sasa hii imetajwa khilafu hiyo, anasema wasahihu annahum niyam, atatoa sababu zake kwamba jamaa wako wamelala hao jamaa. Wastaiqidhuna inda nuzuli Isa, watashuka hao wataamka wakati wa kushuka na Isa alayhi salam. Nabii Isa akishuka kutoka mbinguni, hawa jamaa wataamka. Na hii ni katika alama kubwa za kiyama, kushuka kwa Nabii Isa alayhi salam.
Na kuna watu wanapinga jambo hilo na wanasema Nabii Isa kishakufa sasa. Unafahamu eh? Kuna watu itikadi yao Nabii Isa ameshakufa. Kwa hivyo Nabii Isa, ahli sunna wal jamaa, itikadi yao huyu yuko hai juu mbinguni na Mwenyezi Mungu atamteremsha katika alama za kiyama kubwa, na patakuwa na jihadi, na atakutana pia na ule Sayyidina Imamu Muhammad al-Mahdi. Sasa hapa anasema wataamka wakati wa kushuka Nabii Isa, wayahujuna mahum, na watahiji pamoja naye, wayamutuna kabla yaumi alqiyama, hawa ashabul kahfi watakufa kabla ya siku ya kiyama kufika. Hina tati rihu layina au allina, wakati utapita upepo, utakuja upepo laini, upepo ule utachukua kila alikuwa na imani katika hii ardhi, watu wote walikuwa na imani watakufa kipita upepo ukivuma. Hina tati rihu lina, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallam. Na Mtume sallam kasema hivi, la yahujjanna Isa ibn Maryama wa ma hu ashabul kahfi. Wallahi, lamu hiyo iko katika mawti'atin qasam, kwenye kitandiko cha kiapo na nuni tawkidi. Wallahi atahiji Isa mtoto wa Maryam, na pamoja na yeye katika hija hiyo watakuwa hawa ashabul kahfi. Fa innahum lam yahujju ba'd, hawa hawajafanya hija hiyo. Riwaya moja dhakarahu Ibn Uyayna, Ibn Uyayna kaitaja hii, taja Ibn Uyayna ni Sufyan Ibn Uyayna. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, maktubun fi Taurati wal Injil, imeandikwa ndani ya kitabu cha Taurati na Injil, anna Isa ibn Maryama, kwamba huyu Isa mtoto wa Maryam, Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wa annahu, na hakika yeye, yamurru birrauha, atapita pahala pa Rauha, hajan, hali ya kuwa mwenye kuhiji, kwa kusudia kufanya hija, wa mu'tamiran, hali ya kuwa mwenye kufanya umra. Wa yajma'u Allahu lahu dhalika, atamkusanyia Mwenyezi Mungu yeye huyo kwa sababu kuhiji kwake. Fayaj'alu Allahu hawarihi ashabal kafi, Mwenyezi Mungu atajalia wale hawarihi wake ashabul kafi, kama ndani ya suratu Safi, ya alladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Basi hapa hawa Mwenyezi Mungu atajalia kama ni hawari wake hawa, nasema kama maana ni tilmidhi vile wanafunzi, lakini tutazame nini maana hawari. Waraqim, na wale arraqim, fayamuruna hajjajan, watapita hadi kwa wao wenye kuhirimia hija. Fa innahum, hakika wa ashabul kafi, lam yahuju, hawakuhiji, walam yamutu, wala hawakufa. Hadithi imalizie hivyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya zotajwa ndani. Intaha, ukisha maneno basi. Kulillahu, sema Allah a'lamu, ndiye ajuaye, bima labithu, ule muda waliokuwa wamekaa, mimman ikhtalafu fi, kwa wale ambao wamekhtalifiana katika kujua huo muda. Mwambie kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Wa huwa ma taqaddama dhikru, na imetangulia utaji wake kwa nyuma. Lahu ghaibu samawati wal ardi, ni elimu yake Mwenyezi Mungu ya mbinguni na ardhi, anavijua vyote vilivyo mbinguni na ardhi. Ai ilmuhu, ni elimu yake ndio hiyo ghaibu. Lahu ghaibu samawati wal ardi, ni elimu yake Mwenyezi Mungu ya mbinguni na ardhini, hakuna kilichofichikana kaa hajui Mwenyezi Mungu. Absir bihi, sikuona huko, sikuona huko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai billahi, kwa Mwenyezi Mungu. Hiya sighatu taajubi, hii ni sigha ya taajubi ya kushangaa. Wa asmi, na sikusikia, na sikusikia huko kwa Mwenyezi Mungu, bihi, kwake Mwenyezi Mungu. Kadhalika hivyo hivyo, bimaana ma absarahu wa ma asmahu, naweza kusema si uoni ulioje huo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si usikivu ulioje wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahuma, na hizi Tajibu hizi mbili ala jihati majazi, zimekuja kwa njia majazi. Wal muradu, na makusudio, annahu ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaghibu an basarihi wa sam'ihi shay'un, hakighibu kukalia mbali ikawa yeye hakijui, hana ilmu nacho kitu kama hicho katika uoni wake na katika usikivu wake, kitu chochote, shay'un, kitu chochote. Tayib, nasema qawluhu ala almajaz, qawli ala jihati almajaz, ay li anna ta'ajuba isti'dham, ule kushangaa maana ni istidham, kutukuza, kulifanya jambo kubwa, si kuona kulioje kwa Mwenyezi Mungu na si kusikia kulioje, maana Mwenyezi Mungu ni muoni. Nasema lianna ta'ajuba istidhami amri khafiya sababi, amrin khafi sababu, kutukuza jambo ambalo lenye kufichikana sababu yake. Tayib, na makusudio hapa anasema wa inama almaqsudu dhikru alazama la haqiqata tajub. Na makusudio hapa ni kutaja ule utukufu wake Mwenyezi Mungu, ukubwa wake aliokuwa nao, sio kustaajabu na kule kuona kwa Mwenyezi Mungu na kusikia kwa Mwenyezi Mungu, ni kumtukuza hapa makusudio yenyewe. Ma lahum, ay hawana wao, nani, li ahli samawati, kwa watu ardhini, watu wa mbinguni, wal ardhi, na watu wa ardhini, hawana wao min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, hawana mwenye kunusuru, manake nasirin, hawana mwenye kuwanusuru. Wala yushriku fi hukmihi, na wala hamshirikishi Mwenyezi Mungu katika hukumu yake ahada, yoyote, hamshirikishi yoyote. Liannahu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mkwasi, anishariki, kuwa na mshirika, amejitosheleza Mwenyezi Mungu, hana haja ya mshirika, hana haja kuwa na mshirika, amejitosheleza. Fi hukmi, amefasiri Sheikh Musawi, ai qadai, katika hukumu yake Mwenyezi Mungu. Tayib, watlu ma uhiya ilaika, soma ambacho umetumiwa wahi kwako, min kitabi rabbika, katika kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna mwenye kubadilisha maneno yake. Walan tajida, wala hutopata, min dunihi, hutompata asiyekuwa Mwenyezi Mungu, multahada, yani maljaa, pa kukimbilia na kutegemea, hutopata, ni kwake Mwenyezi Mungu, hakuna kwingine pa kukimbilia. Watlu ma uhiya ilaika, soma kile ambacho umetumiwa wahi kwako, min kitabi rabbika, kutokana na kitabu cha Mola wako. La mubaddila likalimatihi, hakuna mwenye kubadilisha maneno yake. Walan tajida min dunihi, wala hutopata asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, multahada, maljaa, pa kukimbilia na kutegemea. Basi amesema hapa watlu ma uhiya ilaika, manake ay wala ta'tabir bihim, siwazingatie hao. Manake la mubaddila likalimati ay la yaqdiru ahadun an yughayyira shay'an min alquran, hakuna yote anaweza kugeuza kitu katika Qur'an. Hivi karibuni iletwa katika simu, ilitumwa Qur'ani msafu ule, lakini kwa kiraa kingine watu wakababaika, wakasema wewe imeletwa Qur'ani imegeuzwa, mpaka ofisi ya mufti ikasimama, ndio ikasema hichi ni kiraa bwana ambacho hakijazoeleka huku kwetu, sio kama hii Qur'ani imegeuzwa. Viraa viko karibu 15, lakini viraa 7 ambavyo ndio havina shaka. Kwa hivyo akiona mtu Qur'ani au akamsikia mtu anasoma kwa namna ambayo sio aliozoea, asikurupuke tu mtu akasema ah, huyu bwana anakufuru, bwana ageuza maneno. Na pahala maneno yanasoma vingine. Kama sisi tunasoma fi amadin mumaddada, unaweza kumsikia mtu anasema fi umudin, kumbe ukitazama katika lugha hii ni jamu na hii ni jamu. Au ziko sehemu nyingi tu Wanajishughulisha na qiraati wanaojua wenyewe. Kwa hiyo hakuna anaweza kugeuza hii Qur'ani. La yakdiru ahadun an yughayyira shay'an min al-Qur'an, hakuna yote anaweza kuigeuza Qur'an. Fala takhsha min qira'atika alaihim tabdilahu, anaomba Mtume sallam, usihofie, usiogope wewe, usiogope katika kusoma kwako hicho, kuwasomea hawa, kubadilisha, kuibadilisha hiyo. Bal huwa mahfudhun min dhalika, imehifadhiwa hiyo. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi ila yaum alqiyama, haiji batili mbele ile Qur'ani mtu akaweza kuigeuza wala nyuma yake. Yani kwa ufupi ni ibara kwamba hii Qur'ani imehifadhiwa, hakuna yote anaweza kugeuza. Na Waislamu wanaijua kichwa chini miguu juu, shekeli zake, herufi zake. Kama mimi nayo hatuijui, basi kuna watu wanaijua vizuri sana Qur'ani. Hiyo ndio alichosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaika ahadi, hakuna anaweza kuigeuza hii. Aliposema walan tajida min dunihi multahada, yani maljaa, ay taltaju ilayhi, ukawa unakimbilia kwake na kutegemea, watastaghithu bihi, na kutaka msaada kwake, yoyote huyo mwingine. Inda nawazili wa shadaidi, yakishuka mambo ya maafa na shida, hakuna ghaira Allah taala, asiyokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ni peke yake. Watu wakishukwa na wakifikiwa na mabalaa ni warudi kwa Mungu, Mungu anaweza kuyatatua yale mabalaa. Wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, ifunge nafsi yako. Ma'alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao wanamwabudu Mola wao, bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna, alikuwa wanataka wanakusudia kwa ile ibada yao, wajhahu, dhati yake Mwenyezi Mungu, si lingine, wamemkusudia Mungu peke yake kumwabudu. Wala ta'du ainaka, wala usipondoe macho yako, anhum, na wao hawa ukawaacha ukatazama wengine, yani makusudio wewe usiwaepuke kuwa nao watu hao. Turidu zinata alhayati dunya, ukawaacha ukawa unataka pambo la uhai wa kidunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu, wala usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, na utajo wetu, yani Qur'ani hii. Wattabaa hawahu, akafata matamanio yake. Na hapo unaona kuna kira wattaba hawiyahu pia unaona kitabu imo hichi kitabu hichi ndio sana tutakuta, naweza nikasoma hayo kazi kwa kinyume na vile tulivyozoea. Hapa ameandika wattaba hawiyahu, mfahamu, akafuata matamanio yake. Wakana amruhu furuta, na nikawa jambo lake la kuchupa mpaka. Naam, wasbir nafsaka, subirisha nafsi yako, maana ihbisha, izuie, ifunge nafsi yako. Ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wanamwabudu. Yaduuna kwa maana yaabuduna, wanamwabudu Mola wao, bilghadati, asubuhi, wal ashi, na jioni. Yuriduna, wanataka, biibadatihim, kwa huko hali ya kuwa wanataka kule kuabudu kwao, wajhahu taala, yani wanaikusudia dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu. La shay'an, sio kitu kingine chochote, min aradhi dunia, katika hivi vitu vya kidunia. Nani hao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni? Wahumul fuqarau, hao ni mafakiri hao, wala lahoi fakiri. Utaja fakiri, kuna maskini na fakiri. Fakiri tunasema zote ni mtu duni kuliko maskini. Alafu tutamuuliza huyo maskini na fakiri, mnatumia kiasi gani cha kutosha kwa siku? Ukipewa wewe kitu gani kitakutosha? Yule maskini anasema mimi 10,000 mimi mkinipa mimi haja yangu zote makudhia, sina wasiwasi. Lakini akawa nazo 6,000, 7,000, 8,000, 10,000 atimii. Huyu ndo maskini. Na fakiri akasema hivyo, mimi mkinipa 10,000 hajati haja yangu itakuwa imekidhiwa. Lakini akawa hata nusu hajafika, ana 2,000, 3,000, 4,000, nusu ya kufika. Basi fakiri ndio yuko duni kuliko maskini. Sasa hapo umetajwa mafukara, wa humul fuqara, nani mafukara? Mafakiri. Ndio wanamwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mtume kaambiwa aisubirishe, aifunge nafsi yao pamoja na hao, awe nao kabisa. Wala ta'lu ainaka, manake wala tansarifu ainaka, macho yako sipondoke, anhum, kuwawacha hao.
Anasema abara bihima, Mwenyezi Mungu ametamka, amefasiri kwa macho yako, kumwambia mtume macho yako yasipondoke na hao. Naam. Kwa hivyo anasema abara bihima an sahibihima, lakini kakusudiwa ni mwenyewe, maana mtu mwenyewe akafasiri hayo maana macho mawili, lakini kwa kusudiwa huyo mwenyewe, yani mtume. Manake wewe usipondoke ukawawacha hao maskini mafukara, uwe nao. Turidu wala ta'anu ainaka, manake anhum, usipondoke wewe mwenyewe, manake anhum, kuwawacha hao. Turidu zinata alhayati dunya, kama unataka uhai wa kidunia, pambo lile la uhai wa kidunia. Zinata alhayati turidu, kama unataka zinata alhayati dunya, pambo la uhai wa kidunia, sifanye hivyo. Wala tuti, wala usimtii mani yule ambaye aghfalna qalbahu, tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, na utajo wetu, ay alquran. Wa huwa Uyaina ibn Hisn wa ashabuhu, naye ni Uyaina ibn Hisn na ashabu zake. Hawa ndio waliomjia Mtume sana wakamwambia, bwana tuweke eka majilisi mbili bwana, kama tukija sisi tukae sisi na wewe tu basi, usituchanganye na hawa mafakiri hawa. Na ikiwa wakati mwingine eka kikao maalum cha wao tu, na sisi hatushiriki sisi, kwa sababu wale walikuwa ni walala hoi na hawana nguo na wanatoa harufu si nzuri, kwa sababu hawajimudu, hawana maisha mazuri. Kwa hivyo nafsi zetu huwa hazikubali kukaa na watu kama hao. Na mtume huyo tunamsikia sallam kila wakati yeye ananukia ni mzuri, lakini hana tabia kama za hawa watu wengine waliokuwa na nafasi. Wakimwona mtu fakiri kama hivyo hawawezi hata wachilia mbali kukaa naye, kusema naye huwa hawataki. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamfundisha adabu mtume wake sallam. Mtume mwenyewe anasema sio, adabani ya Rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu mimi Mola wangu na amefanya uzuri vile kunifundisha adabu. Qurani nzima hii ni mtume Mwenyezi Mungu anasifiwa tu na tabia zake. Wewe kama ufahamu utapata tabu. Qurani nzima hii inamzungumza mtume sana. Mtu anaweza kusema katajwa Nabii Musa sana katika pamoja na Bani Israila, kumbe Qurani nzima katajwa mtume sana. Fahamu eh? Ndio maana Aisha alipoulizwa vipi tabia zake huyu bwana, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake huyu mtume sana ni Qur'an. Kwa hivyo haya ni mafundisho Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake namna kukaa na watu kama hao. Nafsi ya mtu ambaye anajiona na nafasi akubali kukaa na watu kama hao, wachana mbali kuzungumza nao, kukaa nao kabisa haiwezekani. Sasa tutizame athari za mtu kuepuka watu kama hawa, una hatari kubwa. Nataka uvumilie, utafanyaje sasa? Kutana nao watu kama hao uvumilie, ujizoeshe kukaa nao. Mashughuli hivyo, nije sehemu sio shughuli ukialikwa sio aliamini kwa maji sio ndio uende. Ukiambiwa leo shughuli kumpendaye kuna banda moja bwana, uko bwana mimi sidhani kama nitafika leo. Unafahamu eh? Kwa sababu unajua utaenda kukusanyika na watu ambao maajabu maajabu ndio hutaki. Sasa sema na nafsi yako kabisa, madam ni waumini kote mashughulini, lazima ukubali usalimu amri. Sasa naambiwa hapa turidu zinatan hayati dunia, anasema usiwaache ukaepuka tu kama hao, ukawa unataka pambo la kidunia. Wala tuti, wala usimtii man aghfalna qalbahu, yule ambaye tumeughafilisha moyo wake, an dhikrina, ay alqur'ani, ya hii Qur'ani kabisa hana habari na hii Qur'ani. Wataba hawahu, akapata matamanio yake, wakana amruhu furuta, na wa huwa Uyaina ibn Hisni wa ashabu. Wataba hawahu fi shirki, akafuata matamanio yake katika shirki, aendelea na shirki, lakini alafu akasilimu na Uislamu wake kwa mzuri, bahati yake kweli. Kutajwa humu ndani ya Qur'ani kwa mtu alikuwa na ubaya wake, alafu akageuka akawa mwema, basi hidayah yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahdi man yashau wa yudhillu man yashau, wa kana amruhu furuta, na ilikuwa jambo lake la kuchupa mpaka, israfan, la kuchupa mpaka. Wanasema ameambiwa Mtume wasbir, Nafsaka. Fi hadhihi al-aya amru linnabi sallallahu alayhi wasallam bimuraati fuqara almuslimin wal julusi mahum. Hii ni amri ya kuambiwa Mtume sallam kuchunga hawa mafakiri hawa waliokuwa Waislamu, awachunge sana, asijakadharau, asijakawatenga. Waljulus mahum, tena na kwamba akae nao, sio habari kwamba labda akae nao ashirikiane nao. Wa hiya ablaghu min ayati al-an'am, hii nimekwenda mno kuliko ile aya ilikuwa ndani ya sura al-An'am alipoambiwa wala tamuddanna aynaka ila mata'na bihi azwajan. Inma lianna tilka aya hiyo ilikuwa ndani ya sura al-An'am, inma hakika si nyingine nuhia fiha an twaddihim, wala tatrudi alladhina, aya ile inasema ile asiwafukuze wale, asiwaondoshe pale kwake. Wa hadhi ile ni makatazo, wa hadhi amrun, hii ni amri. Kwa hivyo amri inakuwa na nguvu zaidi, mfahamu? Wa hadhi amru bihabsi nafsi, na hii ni amri ambayo kaamrishwa kuifunga nafsi yake, ala aljulusi mahum, kukaa nao. Kaanna Allah yaqulu lahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ihbis nafsaka, izuie nafsi yako, ala ma yakrahuhu ghairuka, kwa lile ambalo asiyekuwa wewe atachukia, atachukia. Unafahamu eh? Min rasasati thiyabi, jamaa nguo zao zishakuwa chakavu, zishakuwa kongwe. Katika wao kuna anayevaa nguo moja tu, katika wao kuna ambaye sehemu nyingine mwili wake uko nje. Na tumesoma masabu wale ashabu sufa, wale walikuwa hawana kitu katika muhajirina wale, hawana kitu chumiliki, wana nguo moja tu na kiswali nyingine wanazizibia zibia matundu kwa ndani ya nguo, katika swala wanazibia kwa mikono na wakijifunga hivi shingoni nguo moja hivi, na hiyo ndio ilikuwa hali. Sasa na pale kama Madina pale kuna baridi kali, ikiwa baridi watu kama wanakaa vipi? Kwa hivyo walikuwa katika hali ngumu sana hao. Min rasasati thiyabi alfuqara, ambao mafakira, wa raihatuhum kariha. Maana anasema bibi, kaanna Allah yaqulu lahu ihbis nafsaka, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wake sallam, izuie nafsi yako ala ma yakrahu ghairuka, kwa lile ambalo anachukia asiyekuwa wewe, wengine asiyekuwa wewe anachukia. Anachukia nini? Min rasasati thiyabi, kutokana na zile nguo zao chafu chafu, tena zishakuwa kongwe. Thiyabi alfuqara, za wale mafakiri, wa raihatihim, na harufu zao alkariha, zenye kuchukiza. Hana uwezo, hana namna kujinadhifisha, kutafuta maji mtu ajinadhifisha asubuhi na mchana, au na kubadilisha nguo, hana nguo yao ndio ile ile, lazima itatoa harufu. Ikipita msimu wa joto, oho, ndio kitapepea kweli kweli hapo. Ikipita baridi kidogo kuna nafuu. Wala taltafit jamali alaghniyai, maana usigeuke ukatazama uzuri wa matajiri, wa husni thiyabihim, na nguo zao nzuri matajiri. Fa inna husna dhahiri, hakika uzuri tu wa dhahiri, ma fasadi albatini, pamoja na mtu kumbe batini yake mbaya, ima ni mushrik au mtu ana uchafu ya maasi ndani ya moyo wake. Ghaira nafi, hainufaishi, pamoja kwamba nguo zake nzuri, tajiri, lakini mchafu, kama kina Abu Jahali hao na wengine waliokuwa matajiri na wanaojiona kwamba na nafasi, lakini nyoyo zao chafu, washirikina. Qala shair, mshairi amesema, jamalul wajhi ma qubhi nufusi kaqindili ala qabri almajusi. Mfahamu eh? Anasema uzuri wa uso ma qubhi nufusi, kumbe nafsi ndani mbaya, uso wake mzuri, itia ana manukato na nguo nzuri, mfahamu eh? Tengeneza na shevu hivi, akifanya hivi, kaweka mwenyewe sharubu zake vizuri, ndevu zake vizuri, lakini nafsi yake kumbe mbaya. Kakindili ala kabri almajusi, kama kandili imetundikwa kwenye kaburi la majusi, itoe mwangaza kule juu, kumbe yule mtu mwovu kaburini kwake anaadhibiwa, naudhu billahi min dhalik. Basi akaambiwa ma'alladhina yad'una rabbahum ay ya'buduna, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, bil ghadati wal ashi. Almuradu bil ghadati awailun nahar, mwanzoni mwa mchana, wa awakhirul layli, na wa awakhirul layli, na mwishoni mwa usiku. Wala wa bil ashi awailul layli, mwanzoni mwa usiku, wa awakhirun nahar, na mwishoni mwa mchana. Kwa hivyo unaonyesha muda wote hawa wamo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hinaidhin, wakati huo, faqad istaraku awqatahum fil ibada, nyakati zao zote itakuwa wamezitumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu watu hawa, pamoja na umaskini ufukara wao waliokuwa nao.
Lakini kumbe ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akamwambia mtume wake aizuie nafsi yao na kufanya ibada kwao nini? Fil ibadi qaumun yuriduna wajhahu, wanakusudia Mwenyezi Mungu, ay yaksiduna bi ibadati dhata rabbihim, wanakusudia dhati ya Mola wao katika kule kuabudu kwao, waridha alaihim, na kwamba aridhiwe na Mola wao. Wala shay'a min aradhi dunya, sio katika mambo mengine, sababu mambo ya kidunia. Ai wala shay'a min naimil janna, hawa wakimwabudu Mwenyezi Mungu pia sio kwamba labda kitaka na starehe wapate za peponi. Wameona Mwenyezi Mungu ana haki ya kuabudiwa na sisi tunamwabudu, si kwa lengo lingine lolote, sio labda apewe thawabu au watu peponi au waokolewe na moto. Wanafanya kwamba ni haki yake Mwenyezi Mungu kuabudiwa Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule Rabiatul Adawiya yule alisema, ya Rabbi, mimi sikuabudu wewe kwa sababu ya kwa natamaa unitie peponi, wala sikuabudu wewe kwa sababu mimi naogopa moto kunitia motoni, na kuabudu wewe kwa sababu wewe ni haki ya kuabudiwa, wewe ni una haki ya kuabudiwa. Haya maneno mengi huyu Rabiatul Adawiya. Pia katika maneno yake anasema istighfari yetu inahitajika pia ipate na istighfari. Istighfari hii tunaleta hii pia inahitaji istighfari. Unaweza kuleta istighfari kumbe moyoni mwako uko kwingine unaanza. Sasa istighfari na Mwenyezi Mungu vipi unaanza kwingine? Hii istighfari pia inahitaji istighfari nyingine. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu anasema wa in yakustighfaruna yaftakiru limithlihi fa innana nastaghfiru wa in yakustighfaruna yaftakiru, hata kama ikiwa hii istighfari yetu inahitajia limithlihi, mfano hiyo istighfari, fa innana nastaghfiru, hivyo hivyo sisi tunataka msamaha kwako Mwenyezi Mungu, japo hii istighfari yetu tukileta inataka istighfari. Maana unaweza kuwa unaleta istighfari kumbe huko moyoni hayamo istighfari, hujawa mwenye kujuta, hukuwa mwenye kuogopa, hujamuadhimisha Mwenyezi Mungu, labda astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kumbe moyoni hayapo. Basi ndio hiyo istighfari inahitaji istighfari mfano wake kama hiyo istighfari imebidi inataka istighfari. Ndio nasema in yakustighfaruna yaftaqiru bimithlihi fa innana nastaghfiru, hata kama istighfari inataka istighfari yake iletewe, kwa sababu haijaletwa kwa mipangilio inayotakikana, lakini sisi hatutoacha kuleta istighfari kumtaka Mwenyezi Mungu. Na hilo Mwenyezi Mungu atujalie tusiwache kumtaka istighfari na kutaka tauba. Basi yaksiduna biibada la shay'in kinis wa hadha maqamul kumali wa sahaba, haya ni makamu ya watu walikuwa kamilifu ya mitume alayhi salatu wasalam na masahaba. Anasema hadha maqamul kumali wa sahaba bihi ahra. Kwa masahaba hii ndio jambo la hakika zaidi manake na ajda, manake kwao masahaba hakuna tu bora ila ni wale watu wa karne aliokuwa Mtume sallam. Sasa hao waliosikia kwamba kuna mijiwali, kuna maimamu, wale masahaba ndio bora, ndio walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu bila ashi, bila hudui wala bila hadati wala ashi, muda wote wameutumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, na ile kuambiwa wala tansarifu ainaka, anakuambiwa wala tadu ainaka, anasema hii huwa kinayatu anil aradhi anhum, ni mafumbo kwamba kuwa asiwapuze, ai la turidh anhum, usiwapuze ukapanyongo, bali aqbil alaihim waqabil, wa huwa jawabu amma yuqalu kana muqtada dhahir, wala ta'du ainaka binasbi. Naam, twende mbele. Wal maana la tansarifu ainaka anhum hala kaunika taliban zinata dunya, usio wewe mwenye kupondua macho yako kwa hao ukawapuza, hali ya kuwa kwako wewe ukawa mwenye kutaka pambo la kidunia. Bihali nasema nini? Bimujalasatin alaghniyai, kwa kukaa na matajiri, wa suhbati ahli dunya, na kusubiana na watu wa dunia. Wal khitabu, hii khitabu linabii, amehutubiwa Mtume sallam, lakini walmuradu huwa wa ghairuhu, makusudio sio mtume peke yake sallam, bali na kila mumin habari anahutubiwa. Mtu asijaribu kuwatweza kuwadharau watu mafakiri ambao ni waumini, bali ajaribu kuwa nao na yeye kuivunja nafsi yake, akae nao, azungumze nao, tena hasa sio kwa siri siri, kwa kitokea watu wengine ambia basi tutaonana wakati mwingine, aanze kuwa hepa, asije kuonekana amegana mafuta. Akae nao, ajiamini, ale nao pote na mbali, kama nasikia harufu mbaya, ili kupigana nafsi yake tu basi, kwa sababu khitabu ya kila mtu kaambiwa.
Sisi ndio litatujia hizo. Vumilia tu wewe. Kule kuvumilia ndio Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja. Na hujui utapata nini kwa Mungu kwa sababu kukaa na watu kama hao. Kwa sababu ni watu wa kheri hao. Anasema wa innama khutiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika si nyingine amekhutubiwa Mtume sallam, wa in kana maasuma, japo yeye ukahifadhiwa na kufanya maasi na kuwa na mambo kama haya ya kipuzi haya, hakuwa na Mtume min dhalika nayo. Hii yote nini? Tasliyatan lilfuqarai, hii yote kuwatia kuwaliwaza wale mafakiri. Waone oh, Mtume Mwenyezi Mungu kaja kukaa na sisi, tunamwabudu Mungu pamoja na yeye, basi wameliwazika. Na hili ndio jambo Mwenyezi Mungu analitaka. Mtu yote akiwa mnyonge, wewe umliwaze. Kimliwaza una fungu kubwa kweli kweli kwa Mungu. Na hili ndio jambo ambalo linatatiza sisi, tuna tabu. Watatminan liqulubihim, na pia kuzifanya zile nyoyo zao zitulizane. Na aliposema huyu jamaa alikuwa ameghafilishwa moyo wake, kama akamtaja Uyena huyu. Uyena huyu anasema huwa Uyena min Hisni ay al-Fazari. Al-Fazari huyu ata Nabii sallam, alimwendea Mtume sallam kabla an yuslima, nasikia kabla hajaslimu amwendea Mtume sallam, wa indahu jamaatu min alfuqarai, na pale alipokaa Mtume sallam kuna mafakiri, minhum katika Salmanu wa alayhi shamla sufi, kachukua kama kiguo cha sufi, kad arika fiha, kimejaa majasho ile shamla, wa biyadihi khaus yashukuhu wa yunsijuhu, natizama sijui kitu gani khaus. Faqala Uyena huyu akasema linabii, kumwambia Mtume sallam, ama yudhika rihu haulai, hivi haikuudhi harufu ya hawa jamaa umekaa nao wewe? Wa nahnu saadatun saadatu Mudhar, sisi mabwana wakina Mudhar hawa, wa ashrafu, na watukufu wao. In aslamna, tukisilimu sisi, taslamu nas, watu wengi wataslimu kwa sababu yetu sisi watukufu tukisilimu. Wama yamnauna min ittibaika illa haulai, hakuna kinachotuzuia sisi kukufuata wewe isipokuwa watu hawa ndio wanatutia dhiki kweli kweli. Hawa watu hawa walala hoi eh. Anamwambia Mtume sallam, na wale wanasikia sasa, ni kejeli hali ya juu hiyo. Anasema fanahum anka, watenge hawa watu weke mbali, hata natabiaka, na sisi ili tupate kukufuata wewe. Au ij'al lana majlisan wa lahum majlisa, au fanya ukikaa na sisi we peke yetu na ukikaa na wao we ni peke yao. Fanya mpango moja katika hayo, ima watenge hao au fanya mpango sisi tutakufuata, au fanya majlisi mbili, ikiwa ni sisi ni peke yetu na ikiwa wao ni peke yao. Akasema waqad aslama baada dhalika, akaslimu wa hasuna islamuhu, na uislamu wake kwa mzuri. Uyayna bin Hisna wa kana fi Hunaini min almuallafati qulubuhum, na katika vita vya Hunain alikuwa katika wale walioslimu wenye kuzoeshwa nyoyo zao, wanapewa mafungu wao, sio katika almuallafati qulubuhum, wanapewa zaka ili wabaki ndani ya Uislamu. Lakini Sayyidina Umar habari akaiondosha, anasema sasa hivi Uislamu ushakuwa na nguvu, hawa muallafati qulubu atuwape kitu, anayetaka kukaa ndani ya Uislamu atakaa, asiyetaka kukaa atatoka shalla kwake, lakini Uislamu ushakuwa na nguvu, hamna haja kutakata mwega tuongezee watu wabaki ndani ya Uislamu. Uislamu ushakuwa na nguvu wakati huo. Hata hapa Sheikh Aliani anasema hivyo, anasema hawa sio kupewa bwana sasa. Uislamu na nguvu kwa kitu gani? Kaingia mtu wa Uislamu kaingia, kama anataka kuomba kila siku tende kazi hiyo sisi tunayo. Kila siku tumnyoshe mkono yeye. Sheikh na Uislamu basi. Naam. Alikuwa katika muallaf alqulub katika vita vya Hunaini, faatahu an-nabi sallama mi'at minha mi'ata ba'irin, katika ile minha sio minhum minha, katika ile ghanima nafikiri akampa mi'ata ba'iri, ngamia 100 bwana kampa, sio kuku au mbuzi, ngamia 100 akampa, akapewa na Mtume sana. Naam. Wakadhalika a'ta al-Aqra ibn Habis, na huyo pia kampa. Wa a'ta lil-Abbas ibn Mirdas pia 40 baina, hao wengine wote wamepewa 40 40, huyu wa mwisho kapewa 40, kila mmoja kapewa 100 100. Wakila nazalat fi ashabi sufa, anasema hii aya imeshuka katika ashabu sufa, wakanu 700, walikuwa wengi ashabu sufa, watu 700 rajul 700 rajulin, Fuqara, mafakiri, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Mtume sallam. La yakhrujuna ila tijaratin wala zarin, hawatoki kwenda kwenye biashara wala kwenda mambo ya kwenye kilimo, kwenye kulima, wala dharin, wala kwenye mfugo, labda kwenda kunyonyesha kama maziwa. Yusalluna salatan wa yantadhiruna ukhra, kazi yao wanaswali swala, wakimaliza wasubiri nyingine. Yalivyokuwa hivyo, na Mtume sana akikaa nao sana, ndio maana akawa anapokea hadithi nyingi katika hao Abu Huraira, katika Al-Yusuf ndio katika al-Mukthirun alipokea hadithi nyingi Abu Huraira, kapokea hadithi nyingi Abu Huraira. Lakini kuna sahaba wengine wamepokea hadithi nyingi kuliko al-Mukthirun, lakini hawakuwa maarufu na zile hadithi kwamba zikuingia mikononi kwa wengine kupokea. Falamma nazalat, iliposhuka hii, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sana akasema, alhamdulillah alladhi ja'ala fi ummati man umirtu an usbira nafsi ma'ahum, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika umma wangu kuna watu Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi niisubirishe nafsi yangu kuwa pamoja na watu hao. Mfahamu eh? Naam. Pia Mtume salam na katika hao watu hao
Hiyo shukurani iliyotolewa hapo.
katika hapo papa, katika hao watu waliokuwa hapo walikuwa kuna katika watu walala hoya kina Sayyidina Bilali, Khabbab ibn al-Arati, Suhaibu ar-Rumi, Ammar bin Yasir, Salman al-Farisi. Mfahamu hawa ndio walikuwa Sayyidina Abdullah bin Mas'udi radhiallahu anhu, hawa ndio walikuwa watu hoya walala hoya, ndio na hao ndio wametokea kwa maarufu hao, kwa maarufu kama huyo Abdullah bin Mas'udi ndio alikuwa ni sahaba mtukufu. Pamoja siku zote tutasema alikuwa ni sahaba moja mfupi, lakini kama kila ukisoma hadithi usikia wa ibn Mas'udi, wa ibn Mas'udi na Abi Huraira, wao ndio usiseme tena. Abi Huraira watoto mtano wanamjua huko. Utaja Abi Huraira unajua kuna sahaba aitwa Abu Huraira. Unaona, na watu walikuwa ni mfukara, lakini Mwenyezi Mungu kawatukuza. Kwa hivyo hii ni darasa kwetu sisi Waislamu waliokuwa walala hoi, mtu asijaribu kuwadharau, bali apigane na nafsi yake, akae nao, awaliwaze, ale nao, azungumze nao, afanye ibada pamoja nao kama alivyoomba Mtume ashiriki nao katika ibada, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanafanya ibada. Na kuna mtihani, unaweza kukuta kuna watu wanaingia huko wanaswali, unaona mtu ananuka kijasho, lakini mtu kama huyo ukimpeleza unakuta hakosekani kwenye manyiradi, hakosekani swala tano zote yupo. Usijaribu kukaa pembeni ukasema ah, huyu bwana ana sana tunaye sana, lakini iko hivi. Unaweza kufanya ilaji, fanya, unaweza kumsaidia. Unaona hana nguo za kubadilisha, mpe nguo. Unahisi kwamba ah, huyu bwana hapati sabuni, mpe sabuni. Sasa hivi mazingira yanaruhusu mtu kufanya hivyo, mpe, fanya hivyo. Wale walikuwa ni wengi, kusaidiwa tabu. Msikia idadi yao iliyotajwa hapo, wanafika 700. Ana wengi hao ni muhajirina walikuwa. Haya, pia Mtume salam atuambia katika hadithi nyingine hapa alisema hadha, Mtume salam alikuwa mara nyingine anakwenda anasema hadha almajlisu alladhi umirtu an asbira nafsi mahum. Mara nyingine anapitia watu, anakuta watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ndio hao mafua. Anasema hii ndio majlisi ambayo nimeamrishwa mimi nikae nao watu kama hao, alafu anakaa nao. Kuna wakati yeye anakwenda, kuna wakati anawapitia kama riwaya zinavyosema. Na hadithi yake nyingine akasema ma min qaumin itamau yadhkuruna Allaha la yuriduna bidhalika illa wajhahu, hapakuwa na watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu hawakuwa wanataka lolote katika hilo isipokuwa wamekusudia dhati yake, yani wanamwabudu kilillahi, si kwa lengo lingine. Hawakuwa wanataka thawabu au kuogopa moto au kwamba waitwe peponi au wasifiwe au wanamkusudia Mungu tu basi. Basi illa nadahum munadin, ila atawaita watu hao mwenye kuwaita minasamai, kutoka mbinguni, ataambia anqumu maghfura lakum, simameni nyinyi hali kwa mmesamehewa dhambi zenu. Qad budilat sayiatikum hasanatin, yamegeuzwa makosa yenu yamefanywa mema. Na hii imo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anageuza maovu anafanya mema. Kuna yeyote duniani anageuza kosa la mwenzake akalifanya jema. Huu ni mpango wa Mungu pekee yake kuonyesha kwamba yeye ni Mungu kweli. Maovu unafanya mema, habari kubwa hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Kwenye hiyo alhamdulillah.